Hey, mambo vipi, mambo vipi, mambo vipi? Karibu sana kwenye channel yangu ya Bongo Fasta, na hapa ndo sehemu pekee unapata ukwaji wote unaoendelea kwenye mitandao, maisha ya mastaa na sehemu mbalimbali. Kitu cha msingi cha kufanya kwanza, kabla hujafanya kitu chochote, subscribe hapo chini, afu then tuendelee na story yetu. Kumekuwa na mastaa wengi hapa Tanzania na unaweza najua ushai kujiuliza, je, maisha yao wanaishije? Je, wakikaa peke yao na wanaona watu wanawapenda na watu wanawafuatilia wanajisikiaje? Hasa hii inaweza ikawa imejibiwa kutokana na post aliyoiweka siku chache zilizopita mrembo Hamisa Mobetto kupitia ukurasa wake wa Instagram. Hamisa Mobetto aliandika, namnukuu tafadhali, aliandika, "Sometimes natamani kuondoka Tanzania, nafika hadi airport ila najiuliza Watanzania wenzangu wataishije bila mimi?" Akaweka na emoji za kucheka pale na vitu kama hivyo. Sasa kitu kama hichi kilifanya watu wengi waliosoma hiyo posti waamini kwamba Hamisa Mobetto anajiona yeye ni wa muhimu sana kwa Watanzania na anahisi kwamba akiondoka watu wengine hawatakuwa na maisha mazuri, hasa kwenye mitandao na vile ambavyo vitu vinaendelea kwenye maisha yake pamoja na vitu vinavyomzunguka. Sasa haishi hapo. Kuna maoni ya watu. Kama unavyofahamu Instagram kuna button ya comment kama ulikuwa hujui. Hasa kwenye button ya comment kuna watu walishusha comment yao, na akiwemo mmoja wapo ni star wa Bongo Movie anaitwa Wolper, Jacqueline Wolper, akaandika, da, nimecheka mpaka moyo umepasuka. Kwa nini umeamua kuniumiza mbavu zangu? Na nina hasira da. Aliandika hivyo. Lakini pia kulikuwa na mashabiki ambao waliweza kuongea mambo mengine kuhusiana na issue hiyo. Mmoja akaandika kwamba Watanzania wataishi vizuri kabisa bila wewe, don't bother, just go. Umeona? Watu wengine wakawa wanasema kwamba anahisi yeye kwamba ana umuhimu gani kwa Tanzania. Mwingine akaandika kwamba kwani sisi tunaishi kwa ajili yako, unachekesha wewe. Haya bwana, mimi nimeona tu ujumbe, nimeona tu ujumbe tu, kwingine watasema wambea. Akawaachia wengine waweze kusema. Umeona? Kwa hiyo kulikuwa na comment za watu kadhaa kwamba wengine wakisema kwamba aondoke tu, wengine wamesema abaki kwa sababu watu wengi tunamtegemea katika kupata umbea na ukwaju fulani hivi. Mwingine akasema kwani una mchango gani kwenye jamii, labda kwa ndugu zako, ila nahisi huna pa kwenda ndio maana unaishia airport. Watu wana maneno sana kwenye comment. Kama ushaikuwa ni mfuatiliaji wa peji za mastaa, jaribu kupita kwenye comment, utafurahi sana na siku yako itakwenda vizuri. Lakini kabla hujapita kwenye comment, unaweza kupitia hapa ukatoa comment yako hapo chini ili wengine waweze kufurahi, lakini pia unaweza kusubscribe account hii ili mambo yazidi kwenda vizuri kabisa. Kumbuka tu kwamba ukwaji huu unaupata hapa kwa kusubscribe. Hii ni Bongo Fasta, tafadhali naomba endelee kusubscribe ili kupata vitu vyote vinavyohusiana na mastaa. Na wale wote ambao mnanitumia comment kwamba ninazidi kuwafuatilia watu wengine, hii ni sehemu, hii ni account ya udaku, hii ni account ya stories za mastaa. Kwa hiyo hakuna namna yoyote tutakavyokwepa. Asante sana kwa watu wangu mliopo Marekani, Kenya na wakubali sana, Uganda na wakubali sana, Tanzania nyumbani tumekuwa pamoja, na niliona kuna watu wengine wanaangalia kwa Saudi Arabia. Nashukuru sana kwa wewe ulioniangalia sasa hivi uko Saudi Arabia. Usiache kucomment hapo chini, unaweza kujipatia zawadi ya bonus mbalimbali. Mpaka video nyingine inayofuata, usiondoke. Hii ni Bongo Fasta.